Eneo hili lilipigwa marufuku na juhudi mbalimbali zilifanyika kuhakikisha kwamba eneo hili linalindwa, na ndio maana hata tukio hili limetokea kijiji cha Igondi, lakini watuhumiwa au marehemu wote wametokea Iparamasa, kwa sababu hao ni wageni na labda wanaijua hiyo marufuku, lakini haikuwafikia moja kwa moja na hatimaye maafa kama haya tumepata.
Eneo hili limeanza kufanyiwa uchimbaji haramu tangu mwezi wa 9 mwaka jana 2022, na sisi ofisi ya madini mara kadhaa tumefika eneo hili kwa ajili ya kupiga marufuku kwa kushirikiana pia na viongozi wa serikali za mtaa, mtendaji wa kata na viongozi wengine wa vijiji. Mara kwa mara tumekuwa tukifanya patrol kwenye eneo hili kwa ajili ya kuzuia uchimbaji uliokuwa unaendelea.
Tumefanya jitihada kubwa sana jana kujaribu kuwatoa na tulichimba shimo jingine kwa ajili ya kuweza kuwaokoa. Tulihisi tunaweza tukawaokoa wakiwa hai, lakini kwa bahati mbaya tulikuwa tumechelewa na tukaweza kuwatoa wakiwa tayari wamekwisha fariki.
Kwanza kuzipa pole familia za wapendwa ambao wametangulia mbele za haki, lakini la pili kuwakumbusha na kuwasihi na kuwataka wachimbaji wadogo kuzingatia maelekezo yanayotolewa na wataalamu na watendaji wa serikali. Wahakikishe wakikatazwa wazingatie kukatazwa kwao. Lakini la pili, kwa viongozi kuhakikisha wanazuia wananchi kushiriki uchimbaji kwenye maeneo ambayo hawaruhusiwi kuchimba.
Azam TV, burudani kwa wote.